Wema kabisa.
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umependeza sana.
Nashukuru nimependeza na ubingwa wa 28.
Mabingwa mara 28. Yeah. Na leo mmepokea kombe lenu hapa Dar es Salaam, mmelitembeza na basi jipya kabisa.
Ya basi jipya sio issue kwa sababu basi ile tumekodi.
Basi ni issue kwa sababu ni mara ya kwanza, hata kama mmekodi ndio linaonekana.
Yeah, basi jipya sio issue. Issue ni kwamba tumeshuka Dar es Salaam na tumelitembeza kombe letu. Tumewaonyesha watu kwamba ubingwa huo unasherekewaje na mabingwa. Yeah.
Watu wengi walikuwa wanalibeza mara kwanza pale airport, basi lilikuwa lionekani sijui nini, mara alijaja. Unawaambia nini?
Mimi siwezi kuambia kitu.
Shida ilikuwa nini labda?
Mimi siwezi kuambia kitu. Kila kitu kina plani yake. Sasa yani mtu anabezaje?
Lilichelewa kufika airport, watu wakanaleta maneno na
Sasa kuchelewa kufika, wao walikuwa wanajua mipango yetu sisi ni ipi?
labda mipango yenu ilikuwa ni ipi?
Hatuwezi kuambia mipango yetu, kwani kila mpango lazima utangazwe mzee? Hapana. Sio sawa sawa. Sisi tulikuwa tuna plani zetu, basi lilifika kwa wakati tuliotaka sisi na likaondoka kwa wakati tuliotaka sisi na tumefanya kazi tuliotaka sisi. Basi.
Lakini pia njia mlizopita, mmepita njia nyingi, mkatokea Kamata, Msimbazi. Kikubwa kilikuwa ni nini kupitia pale kwa au kwenda kuwaonyesha watani zenu?
Unless kama we ni mgeni kwenye michezo hapa Dar es Salaam au mgeni hapa Tanzania kwenye michezo.
Yeah.
Na anayehoji hivyo atakuwa mgeni hajui.
Ulikuwa ni utane.
Hapana, sio utani. Hatuna njia nyingine yoyote. Mataji yote sisi tunayotwaa tukitoka uwanja wa Benjamin Mkapa, njia rahisi kwetu ni hii hapo mpaka Kamata. Lazima tukifika Kamata tunakuja Msimbazi, Msimbazi tunakuja Kongo, tunashukia hapo. Zamani ilikuwa tunakata moja kwa moja mtaa wa Jangwani, lakini siku hizi mtaa wa Jangwani pale mbele umefungwa, ndio maana tunazunguka kupita Kongo kurudi hivi. Kwa hiyo huwa iko hivyo miaka yote, hatuendi kumtania mtu wala hatuna shida ya kumtania mtu.
Sasa mnaelekea
Kwanza wao pale wameshaondoka pale. Pale si ni maduka tu ya electronics yale. Washaondoka pale.
lakini walikuwepo mashabiki zao.
Wanafanya nini mashabiki zao pale wakati hamna kitu chao pale? Wale mashabiki wa Simba wanakaa wapi pale? Pale na wa Yanga wanakaa pale pale kwa sababu wote wanafanya biashara za electronics, wote wanafanya biashara za nguo pale, wote wanafanya kufanya mambo ya kubeti pale, kwa sababu yani majengo ya kubeti ni majengo ya nguo, ni majengo ya electronics.
Walisema wazee watabaki pale.
Wewe unaona kuna wazee wanakaa pale? Kuna baraza ya wazee kukaa kama ilivyo baraza ya hapa Yanga. Hapa ukija Yanga unakuta wazee wamekaa jioni saa 11, kina mzee Saidi, kina mzee Maneno, kina mzee Shabani hapa, wote unakuta wamekaa, kina mzee Kondo wamejaa hapa. Pale kuna mzee gani anakaa pale? Ushamuona hata mzee mmoja nani amekaa pale kwenye baraza ya Simba au kwenye baraza lile jengo la duka la electronics?
Labda hapo ndani.
Unajuaje wewe? Unaanzia tu labda labda. Sisi ndo njia ambayo tunaweza kupita miaka yote. Kama anayehoji atakuwa ni mgeni kwenye football ya nchi hii, hajui. Yanga hawana njia nyingine ya kupita, either wametoka airport, either wametoka bandarini, either wametoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Njia yao ya kupita ni hiyo ili waweze kufika Jangwani.
Mnaelekea kucheza mechi ya mwisho jijini Dar es Salaam na Mtibwa. Hali ya kikosi ipoje kwa taarifa uliyoipata kutoka kwa mwalimu na daktari wa timu kwa hakiki kuelekea mechi na Mtibwa?
Wachezaji wako vizuri. Wachezaji wako vizuri na wamerejea saa hizi. Tumefikiria kwamba tutoe mapumziko ya kesho ili kesho kutwa wachezaji warejee mazoezini na Jumatano wawe kwenye mchezo, kwa sababu katika hiyo paredi ya leo watakuwa wamechoka sana. Huwezi ukawaforce leo warudi mazoezini kesho waanze mazoezi, utakuwa unawatesa. Tumeomba wachezaji wetu kesho wapumzike, wataingia mazoezini kesho jioni, si mazoezi ya jioni, wataingia jioni kwa ajili ya session ya asubuhi na jioni kwa siku ya Jumanne, alafu Jumatano tunakwenda kucheza na Mtibwa. Kwa hiyo mwalimu ataangalia namna ambavyo kikosi chake kimecheza na tunakwenda kwenye mchezo huo muhimu sana, unakwenda kutuandikia historia. Historia ya kucheza ligi bila kupoteza, lakini historia ya kucheza na timu zote za ndani mechi mbili mbili bila kupoteza kwenye ligi. Hiyo ni muhimu sana watu wa note, bila kupoteza. Yes, kuna timu zingine zilicheza bila kupoteza, lakini hazikuwahi kufika pointi 71. Hazikuwahi kufikia level ya kucheza mashindano yote bila kupoteza. Sisi ndio tunacheza mashindano yote bila kupoteza, ukitoa tulipopoteza mchezo kwa makwaju ya penalty kule Zanzibar. Kwa hiyo sisi tunakwenda kutaka kuandika historia na lazima historia tukaiandike Jumatano. Wanayanga hatujamaliza, tumepokea taji, lakini lazima taji hili tukalishereheshe kwa ukubwa zaidi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumatano tunapokwenda kumaliza ligi. Tumeuanza msimu kwa kishindo kwa kumpiga mtu pale goli 1-0 wakati tunachukua ngao ya hisani, tukaufunge msimu kwa kumfunga Mtibwa Sugar ambaye naye aliingia kwenye karata za kuongea sana. Kwa tunaenda kumwadabisha pale, alafu Tutakwenda Arusha. Kwa hiyo wana Yanga niwaambie wale wa Dar es Salaam tukamalize kazi Jumatano.
Goli la kwanza kabisa la ufunguzi unaozungumzia Ngao ya Hisani alifunga Fiston Mayele na Juma Mtibwa anakuja. Vipi? Fiston Mayele na Mbeya tukumuona.
Mimi siwezi kuwa mtabiri kwamba niwe mtabiri nitabiri kwamba atafunga. Lakini najua ni striker tumemwajiri kwa ajili ya kufunga. Na amekwisha wafunga Mtibwa nyumbani. Amekwisha wafunga Azam nje ndani, amewafunga Coast nje ndani. Kwa hiyo si mbaya na inawezekana kabisa kwamba akawafunga pia Mtibwa ikawa amewafunga nje ndani. Kwa sababu ndio kazi yake kufunga.
Bumbuli, ratiba ya kombe ipoje? Ni Dar es Salaam tena peke yake au mpaka Zanzibar itafika kutembezwa?
Ratiba ya kombe tutahitaji wenyewe Young Africans kwa utaratibu kabisa. Watu wasiwe na pressure. Tutakwenda mikoani, lakini tutakwenda namna gani? Watu wasubiri. Lakini Zanzibar ni sehemu muhimu sana ambayo kombe lazima lifike. Litafika kwa utaratibu gani? Kwa sababu wachezaji wanatakiwa waende likizo, wachezaji wanatakiwa waende pre-season, wanatakiwa waanze nini, waanze nini. Kwa hiyo hivi vyote vinategemea. Kwa hiyo kokote mikoani mkituona tumekuja vijana wa secretariat na viongozi tu tumelileta kombe, mtupokee. Kwa sababu wachezaji wetu wanakwenda likizo, wanakwenda kupumzika, na timu zetu za vijana za under 20 na under 17 zipo kwenye mashindano. Kwa hiyo tunaomba tu watupokee hivyo hivyo. Tunawaheshimisha kwa kuwapelekea kombe walione. Na kombe tunawapelekea ili wakafurahi, kwa sababu juhudi zao kama mashabiki, kama wanachama zimo katika kombe hilo. Ndio maana tunapeleka kule waende wakalione. Litakwenda mikoani, lakini tutatangaza utaratibu. Na mwisho kabisa tuwashukuru sana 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 mashabiki wa Yanga ambao leo wamejitokeza kwa wingi, wameacha shughuli zao, wameacha familia zao, wamekuja kutupa heshima kubwa sana hapa mjini, kuanzia airport mpaka Jangwani mpaka Samora. Kipekee pia tuwashukuru sana jeshi la polisi. Sana sana. Jeshi la polisi wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi kwa uweledi wa hali ya juu. Hatujaona polisi akiinua kirungu kumpiga mtu. Wameelekeza, wametoa miongozo ambayo imesaidia sana mashabiki wetu kuwa salama tangu airport hapa mpaka Samora tunapomaliza shughuli yetu ambayo tulikuwa tuko nao. Na tunawashukuru sana sana askari, kwa kweli wametumia busara sana katika kuhakikisha kwamba ulinzi wa mali za raia wengine wasiohusika na paredi yetu uko salama, lakini pia raia ambao wamekusanyika kwa ajili ya paredi yetu sisi ya kombe pia wamekuwa salama. Tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kwa kazi nzuri walioifanya.
Nafikiri mashabiki wa Yanga walikuwa wanasubiria kuhusiana na sherehe za ubingwa na leo wamesuzika mioyo yao. Ishu kubwa ambayo wanaisubiria sasa hivi kuhusiana na usajili Aziz Ki, wanatamani kujua lini anaweza akatia wino.
Naona umemtaja tu Aziz Ki, hujamtaja Morrison, hujamtaja Yano, hujamtaja nani tena mwingine yule Joyce, sio? Hujamtaja Mustafa Kiza. Sisi nikwambie kabisa kwamba usajili wa Aziz Ki umekamilika kwa kiwango kikubwa. Yanayofanyika sasa hivi ni makubaliano, ni kuhitimisha yale ambayo tumekubaliana kati ya sisi Aziz Ki na klabu yake. Kwa sababu huwezi ukamtangaza mchezaji kama wa kwako kabla mkataba wake haujaisha. Mkataba wake unaisha tarehe 30 Juni. Bila shaka Arusha tunaweza tukawa naye. Mkataba ukiwa umemalizika rasmi, ndipo tutakapokuwa na nafasi na sisi ya kusema rasmi kumtangaza. Na wale ambao wanaunyaunya mara sijui ana mkataba, sijui mara lilizileta, mara sijui nini na nini, wasubiri mpaka mwisho wa mkataba tarehe 15, tarehe 14, alafu tarehe 15 tutawaambia kwamba nini kinaendelea.
Nafikiri la mwisho neno moja tu. Mbeya kule hali mmeichafua jana, mmeweza kuchafua mji, lakini leo mtani ameweza kuchezea Benjamin Asukile.
Kwa kweli ndio unaniambia kwamba Benjamin Asukile amefanyaje? Mimi nilikuwa busy sana na shughuli za Yanga. Na kawaida yangu mimi huwa nakuwa busy sana na shughuli za timu yangu. Siwezi kwenda kuhami nyumba ya jirani wakati nyumba yangu pia inawaka moto. Leo ilikuwa shughuli ya wananchi na sidhani kama hata kuna mtu alifuatilia huo mpira. Kwa hiyo naomba pole kama wamefungwa. Nafahamu vipi mechi yangu imeisha jana brother. Nawapa pole sana kama wamefungwa, lakini wao walikuwa losers tu msimu huu, na bila shaka hata mechi inayokuja wanaweza kufungwa vile vile.
Shukrani.
Asante.